Awamu ya nne ya Jakaya Kikwete haikutoka kwenye mstari wa kuhamasisha watu kufanya kazi. Ndiyo maana ule usemi wa ari mpya, kasi mpya na nguvu mpya ulitumika kwenye kuhamasisha maendeleo ya taifa. Serikali ya Jakaya ilihamasisha watu kufanya kazi kwa ari mpya, kasi mpya na nguvu mpya. Ilikuwa ni kuendeleza ndoto za waasisi wa taifa hili ya kuhamasisha watu kufanya kazi. Hayati John Pombe Magufuli alipopokea kijiti mwaka 2015, naye aliwaenzi watangulizi wake pale alipokuja na kauli mbiu ya hapa kazi tu, kutoka uhuru na kazi mpaka hapa kazi tu. John Magufuli aliishi imani hii ya hapa kazi tu kama ilivyokuwa kwa watangulizi wake. Hakuwa mwoga kuambia ukweli wa Tanzania juu ya umuhimu wa kufanya kazi, hata kama ukweli huo una machungu ndani yake. John Magufuli aliamini kazi pekee ndiyo itakayofanya Watanzania kuziishi ndoto zao kwenye taifa hili lenye kila aina ya utajiri wa rasilimali watu na rasilimali vitu. Hayati Magufuli aliamini hakuna mjomba wala miujiza ya maendeleo zaidi ya watu kufanya kazi. Na sasa mama yetu Samia Suluhu Hassan naye anahubiri kazi. Ndiyo maana Mama Samia Suluhu Hassan kauli mbiu yake ni kazi iendelee. Ndugu zangu, tangu wakati wa awamu ya kwanza ya Julius Kambarage Nyerere mpaka sasa sote tumashahidi kazi zinaendelea. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, wanakongamano, hayati John Joseph Pombe Magufuli alifariki akiwa madarakani, akiwa kwenye safari ya kutekeleza majukumu ambayo Watanzania walimpatia ya kuleta mabadiliko katika taifa letu. Sote tunakumbuka mwaka 2015 kiu ya Watanzania ilikuwa ni kuona mabadiliko. Sote tu mashuhuda mwaka 2015 chama tawala na vyama shindani, ni neno ambalo kwa kweli ni vizuri tulitumie hilo kuliko la kusema vyama vya upinzani. Vilihubiri mabadiliko na tukashuhudia kauli mbiu kama za Movement for Change CHADEMA, Magufuli for Change CCM, Vision for Change ya chama cha wananchi. Ndugu zangu, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania ambacho ni kisima cha fikra, tafakuri tunduizi, utafiti, uboreshaji na ugunduzi, kimeona ipo haja ya kukumbuka mwaka mmoja tangu kifo cha hayati John Joseph Pombe Magufuli kwa kuwakusanyisha pamoja wanazuoni, wana majuhudi wa Afrika, wanasiasa na wananchi ili kufanya tafakuri tunduizi juu ya falsafa, maono na dira ya hayati John Magufuli sambamba na ile ya taifa letu. Mwalimu Nyerere wakati wa uhai wake, wakati wa mahafali ya kwanza ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakati huo chuo kikiwa Lumumba kabla kujengwa hapo Mlimani, alisema, nami namnukuu, "Chuo kikuu ni sehemu ambayo mawazo mapya yanazaliwa, sehemu ambayo mustakabali wa nchi unajengwa." Mwisho wa kunukuu. SAUT inaziishi na saa hizi za Mwalimu kwa kuhakikisha ndani ya SAUT ambayo somo wake Mtakatifu Agustino alikuwa ni miongoni mwa wasomi wa karne hizo, ambaye moja ya maandiko yake ni Building the City of God, kwa tafasiri ya kawaida tunajenga jiji la Mungu. Leo inawakutanisha hapa tumkumbuke hayati John Magufuli kwa kufanya tafakuri tunduizi juu ya falsafa na maono ya hayati Magufuli. Ndugu wanakongamano, Tumewakaribisha wataalam, watafiti, wabobezi wanaijua nchi yetu, wanaomfahamu hayati Magufuli, ili watafakari nasi siku ya leo kwenye kongamano hili la kitaaluma lililopewa jina la Falsafa ya Magufuli, tafakari ya urithi alioacha. Karibuni tutafakari, tujadiliane, tuzungumze juu ya John Joseph Pombe Magufuli. Naomba nisichukue muda zaidi, kwa najua wote mnafahamu, mna hamu ya kutafakari pamoja na miamba hii iliyopo mbele yenu, ambayo nitajitahidi kuusema wasifu wao pale watakapokuwa wanakuja kuzungumza nasi. Niseme wasalamu na kazi iendelee. Karibuni sana.
Naam, ni Balozi Kostariki, Profesa Kostariki Mahalu, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, akiwakaribisha washiriki katika kongamano hili.
Tena kwa Balozi Mahalu.
Kama nilivyokueleza hapo awali, mzungumzaji mkuu katika kongamano hili atakuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden, Dr.
Profesa Mahalu ambaye ni
Wilbrod Slaa, na atakuwa pamoja na wazungumzaji wengine.
huku mbele tayari safu ya wazungumzaji imekwisha kukamilika na wageni wetu wote tuliotegemea tuwe nao siku ya leo tayari wamekwisha kufika, lakini sasa kuwajua kwa undani huyu ni mtu gani na aliwahi kufanya kazi wapi, baadaye watakapofikia muda wa kuanza kuzungumza, Profesa Kostaliki Mahalu ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania ataanza kuwataja mmoja mmoja na ataanza kutaja attributes zao. Lakini kwa sasa hivi naomba nimkaribishe Madam Munyao Marian aweze kutoa overview, aweze kutoa au kuchanganua zile themes ambazo zitaweza kuzungumzwa siku hii ya leo. Madam Marian Munyao, karibu sana, uweze kutuchanganulia kile kitatoenda kuzungumzwa siku ya leo. Karibu sana.
Kueleza hapo awali, wazungumzaji wengine ni pamoja na Dr. Anne Gongwe, mwingine ni Profesa Eginald Mihanjo pamoja na mbunge Joseph Kasheku Msukuma.
Balozi Dr. Wilbrod Slaa, Vice Chancellor, St. Augustine University, Professor Ambassador Professor Mahalu, dear presenters, Honorable Shibuda John, Honorable John Joseph Msukuma, Professor Mihanjo, Dr. Ann, the management of the St. Augustine University of Tanzania, fellow lecturers, invited guests, our dear students, all protocols observed. I'm here to give an overview of the presentations. Mada kuu ya leo inahusu falsafa ya Magufuli, kumbukizi ya alama alizoziacha. Lakini hatuwezi kumzungumzia Magufuli bila kumzungumzia pia Mheshimiwa Rais Samia, maana ni mwendelezo wa mawazo na mambo aliyofanya Magufuli. Kwa hivyo naomba niseme kuhusu mada zitakazowasilishwa na watakaowasilishwa. Tunaanza na Mheshimiwa John P. Shibuda ambaye atatoa mada kuhusu uongozi wa awamu iliyopo. Atafuata Dr. Anne Gongwe ambaye atatoa Uwasilishaji wa kitaaluma kuhusu ustawi endelevu wa uchumi wa nchi ya Kiafrika kwa kuangazia Tanzania, mawazo ya hayati Magufuli aliyoyafanya kuhusu ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Atafuata Mheshimiwa Dr. Joseph Kasheku Msukuma ambaye yupo kwenye siasa sasa hivi na atatoa mwongozo. Uwasilishaji wake utakuwa mwongozo kuhusu imani na uendelevu wa falsafa ya Magufuli. Atatoa pia mada Profesa Ignad Mihanjo ambaye ni mwanahistoria. Mada yake ni mwendelezo wa alama ya falsafa ya Mwalimu. Atatuuliza swali na atatusaidia kujibu. Je, inaendelea? Mwisho kabisa tutakuwa na ujumuisho wa mada zote ambayo itatolewa na Balozi Dr. Wilbrod Slaa. Na mwisho kabisa jukwaa litafunguliwa kwa kuchangia na kutoa maoni tofauti kuhusu mada zitakazotolewa. Asanteni sana. Karibuni.
Asante sana, asante sana kutoka studio zetu zilizoko Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hapa tuko Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania, kama alivyoeleza mtangazaji mwenzangu Reginald Desika. Kubwa hapa leo tunasherehekea urithi na falsafa ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini vile kuna mada ndogo ndogo ambazo zitajadiliwa leo. Kwa mfano kama ile namba moja inakuwa ni mwendelezo wa urithi. Hapa swali linauliza, je, bado tunaendeleza falsafa ya Mwalimu hayati Mwalimu Nyerere? Lakini vile vile tukijadili vita ya kiuchumi dhidi ya nchi za Kiafrika, lakini vile vile tunatazama vile vile jinsi gani nchi zetu zinaweza zikasimama zenyewe katika maendeleo yake. Lakini hali kadhalika tunaangalia katika hizo mada ndogo ndogo mtazamo na maono kama yanaishi. Kwa mpenzi mtazamaji wa TBC, tumsikilize kwanza Profesa Cosato Chmikaniri. Profesa.
Kutoa historia yake kidogo. John Magare Shibuda ni nani? Huyu ni mwanasiasa mkongwe nchini. Mwenyewe hujiita senior citizen. Amejaliwa ufundi na umahiri wa lugha hususan ya Kiswahili ambacho hukizungumza kwa ufasaha huku akitumia misamiati na maneno ya kuvutia. Hadhira mara zote azungumzapo huiacha hadhira ikiwa na hamu zaidi ya kuzungumza na hata kuacha kumbukumbu kwa hadhira yake. Shibuda ni mahiri awapo kwenye vikao vya ndani, jukwaani na hata alipokuwa bungeni. Kila anapopata nafasi ya kuzungumza, washiriki huongeza umakini ili kujua Shibuda anataka kuongea nini. Amepata kuhudumu kwenye nafasi tofauti bara na visiwani. Baadhi hudhani Shibuda ni Mzanzibari kutokana na ufundi na namna anavyokizungumza Kiswahili. Alianza kuchomoza kwenye siasa tangu enzi za Mwalimu Nyerere akiwa ni miongoni wa vijana watano. Amepata kuwa mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania, mjumbe Wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM MNEC, mjumbe wa jimbo la Maswa kupitia CCM. Mwaka 2010 alihama chama cha CCM na kujiunga na CHADEMA na akashinda tena nafasi ya ubunge wa jimbo la Maswa Magharibi. Na pia Shibuda alikuwa mjumbe wa Bunge Maalum la Katiba, tulikuwa pamoja. Nafasi nyingine alizopata kuzihudumia ni kuwa mwenyekiti wa jumuiya.
Mtazamaji wa TBC1, tunaomba radhi kwa kukatisha matangazo ya moja kwa moja kutoka huko Mwanza, na kwa hili itarejewa tena hapo baadaye. Lakini sasa tuelekee Dodoma ambapo Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea na ziara yake hapo Dodoma, ambapo sasa anaenda kuzindua nyumba za makazi ya watumishi wa jeshi la magereza hapo Msalato, Dodoma. Lakini pia hapo mwanzo tuliona alizindua kituo cha biashara Isanga, lakini pia baadaye akaenda kuweka jiwe la msingi.